Na wakanichomea nyumba na wakakatakata hata ng'ombe zangu.
Welcome back again, my great fans, and today MP Kimani Kuria ameweza kutoa a shocking statement imeweza kwenda viral in Kenya about this coming protest 25 June ya kuweza kukumbuka waliweza kudedishwa na this rogue government. Juu Kimani Kuria nyumba yake iliweza kuchomwa 2024 protest hapo hivyo, akasema ya kwamba this time round Gen Z wakiandamana wajue ni shua shua. My fellow Kenyans, these UDA leaders wakisema mambo kama haya hawakuangi wakishikwa, but kama ni opposition ingesema hivyo, saa hii security ingekuwa imewithdrawiwa na pia waweze kutishiwa maisha. I want you to look at this video of MP Kimani Kuria, then nikuje nikuonyeshe how MP Jalango was heckled katika vurugu 2 at Obinna Studio ile vita ilikuwa inaendelea. Subscribe, like, like. It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
Wale wanasema tarehe 25 watafanya maandamano, ni haki yao kuandamana, lakini yule ataguza mali ya mtu, yule ataguza mali ya mtu. Mimi mnajua walinichomea kuku tu ya zako, si ndio? Na wakanichomea nyumba na wakakatakata hata ng'ombe zangu. Juzi wakakuja hapa town wakachoma zima moto, wakaibia akina mama, wakaenda ku Ablas wakakula nyama, wakaenda kwa yule mzee wetu pale Itume wakaiba supermarket. Kama unafikiria huko na macho kutuliko, karibu nikisema niongee mbaya. Tarehe 25 jaribu, jaribu, jaribu kuguza mali ya mtu ama mali ya serikali, I assure itakuwa shh, shh. Asanteni sana, Mungu awabariki.
As you have seen, my great fans, huyo ni MP Kimani Kuria. Umeweza kusikia vile ameweza kusema ya kwamba kama maGen Z wataandamana na waweze kuguza mali ya wenyewe, wajue ni shua shua. Mjue ya kwamba pia William Ruto alikuwa amesema ya kwamba hawatakubali this Gen Z waandamane juu ya kwamba ati wako mobilized by opposition. Na ya kushangaza ni kwamba hata William Ruto hakuangi akicondolence by watu wenye waliweza kudedi that time. Anataka ati hiyo mambo iweze kusahaulika, but Kenyans hawawezi sahau. Now yesterday kulikuwa na vita pale hivyo ilikuwa imepangwa na Obinna pale hivyo, ilikuwa vurugu tu and MP Jalango alikuwa amejifikisha, but wakati aliambiwa aweze kuongea, watu walianzia kushout one time na akwende hii hadi ikabidi akatae kuongea. Can you look at this video?
Nilikuwa naomba jamani, kwa fursa hii nimuite mheshimiwa MP, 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 MP. Babu wako around ama ameenda kubless mababu? Nataka jamani, mheshimiwa Jalango, Mheshimiwa Jalango, Mheshimiwa Jalango, nataka Mheshimiwa Jalango, Mheshimiwa Jalango, Mheshimiwa Jalango, please come for 1 minute, 1 minute, 1 minute.
Ngoja, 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 ngoja. DJ Nick D.
Aya, so what you're doing right now, selector, selector, level, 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 level.
Ngoja. Nick D.
So what you're doing right now, I'm introducing us to DJ Nick D. DJ Nick D, dakika 10, nataka utubebe uninterrupted.
Yes.
After hiyo, tunaita Khaligraph Jones wa Kardinali, alafu tunaendelea.
Wagwan.
Sawa. So right about now, ladies and gentlemen, introducing in Vurugu 2.
As you have seen, my great fans, huyo ni MP Jalango. Hakuzungumza manze, alisema hapana. Obinna ikabidi aweze kuingilia kati na marida viongozi wenye walikuwa huko Ilibidi waweze kutolewa nje juu ya kwamba Obinna alisema this is not a political rally, hii ilikuwa tu sports na hata kubali wanasiasa waweze kuongea. So kulikuwa na Jalango, Babu Owino na Orengo walikuwa huko but waliweza kutolewa. And my great fans, vile umeweza kuona that MP Kimani Kuria, yo jambo ni ya kushangaza sana juu na yeye Kimani Ichung'wah ameweza kujitokeza na akasema ya kwamba amesupport Kimani Kuria, hivyo alivyosema ya kwamba Gen Z 25 itakuwa ni sh sh. My fellow Kenyans, Kimani Ichung'wah anakuanga na roho mbaya sana, akuangi akijali wananchi, kazi yake ni kujali tumbo yake. Can you look at this video of Kimani Ichung'wah?
Hawana ajenda, hawana sera. Hata mliona kwa bunge, hata akili ati akili, si mliwasikia? Mwingine anasema ati Mr. Speaker, clause 169 na bill haina 169. Mwingine anasoma anasema hata ni miwani hana, anapewa miwani anashindwa kusoma. Wale watu ni bure, si bure? Tuendelee kuwanyorosha na Kimani Kuria ama tuwaache? Tuwanyoroshe, tuwanyoroshe.
As you have seen, my fellow Kenyans, walikuwa wanaongea pale hivyo Nakuru, na mjue Nakuru kulikuwa na vita between Susan Kihika supporters and MP of Kuresoi North Alfred Mutahi, na hawa magoons wa Alfred Mutahi ama masupporters waliweza kupigwa vita mbaya sana. Na my great fans, ya kushangaza ni kwamba Mutahi and Susan Kihika, all those are UDA, na hiyo vita bado wanaileta wenyewe kwa wenyewe. Opposition wanafurahia UDA wakifight wenyewe kwa wenyewe, and now walikuwa in an event wakasupport Susan Kihika about those goonism, wakisema ya kwamba hawatakubali Susan Kihika aweze kuguzwa. And my great fans, mjue ya kwamba pale hivyo Nakuru is a stronghold of UDA, na ikiwa stronghold of UDA watu wengi hawataki, na ndio maana hizi siasa zimeanzia. Now kama my fellow Kenyans uliweza kuona hiyo vita ya pale hivyo Nakuru Kuresoi North, hiyo ni a bad picture towards 2027 general election, because kama hivyo ndivyo kutakuwa towards 2027 na saa hii campaign hazijaweza kufunguliwa, mambo itakuwa mabaya. My fellow Kenyans, things are getting hard. Police are not doing anything. Police are the one who are escorting these goons. Tuliweza kuona church hapo hivyo ya ACK. Police are the one who are escorting goons. And they are politicians who are mobilizing these goons. Fellow Kenyans, tukielekea 2027, this general election, kama this government haitaweza kutake it serious, this general election itakuwa so bad, because my fellow Kenyans, as you have seen, after goonism ziweze kuingia, ziweze kushirikiana na makarao, Kenya have turned now ya kwamba magunism wana walk every corner of Kenya. Kila mtaa magunism wameweza kuongezeka, hawaogopi, because now police are become their friends. Wataenda pale na huyo polisi ndo walikuwa na yeye mission ya kwenda kubamba Gachagua amwachilie, so washaunda urafiki. My great fans, things are getting confused and angry. Hapa hivi tu ni maombi. We have a peaceful general election towards 2027, because these things itakuwa bad. Let me tell you, fellow Kenyans, what if opposition wins? Will William Ruto agree that opposition has won? Yeah? Fellow Kenyans, things will be tough towards 2027. Na mnajua tu William Ruto ni mtu ambaye Hapendi amani. So fellow Kenyans, thank you for watching my channel. I will keep updating you what will be happening on Kenyan politics. Continue subscribing if you haven't subscribed this video. Like this video so that it can be recommended to many people. And also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.